Them backstage, and I can't wait for you to see them as well. I'm sure you will say the same. But there's a little message from the few beauty queens who could not make it tonight. Na tutaanza na Miss Tanzania 1999, Hoyce Temu.
Kwa jina naitwa Hoyce Temu, ni mrembo wa mwaka 1999 na kwa jina jingine najulikana kama Millennium Queen. Nimekuwa Miss Tanzania kwa miaka 21 kwa kufanya kazi za jamii hasa kwa wanawake na watoto ambao wamekuwa wana shida mbalimbali zikiwemo shida za ndoa, shida za afya, lakini vile vile kutaka kutoa sauti zao kusikika katika jamii. Nichukue fursa hii kumpongeza sana mdogo wangu, rafiki yangu Jacqueline kwa kuja na wazo hili la Beauty Legacy 2020 kusaidia hospitali ya Muhimbili kuwa na maktaba maalum kwa ajili ya watoto wanaokwenda pale wamelazwa au wagonjwa. Kwa kweli ni kitu cha kupongezwa sana. Kila mwanamke au kila mzazi anapopokea mtoto wake siku ya kujifungua, anaambiwa kwamba mtoto wako ana afya salama. Ni furaha iliyoje! Lakini pale inapotokea mzazi anapewa habari ambayo hakuitegemea, mtoto ana matatizo ya moyo, utaona kwamba mzazi anapata mahangaiko ya moyo. Mimi kama Hoyce Temu nilipata habari hiyo katika kati ya mtoto wangu mmoja ambaye niliambiwa ana matatizo ya moyo. Kwa miezi 2 mwanangu aliyoishi duniani ilikuwa ngumu sana kama mzazi na kama mlezi. Kitu anachokwenda kufanya Jacqueline kupitia sisi warembo wote, basi kitakwenda kunyanyua mioyo ya wazazi, kitakwenda kunyanyua mioyo ya watoto hawa katika hospitali yetu kuu ya taifa ya Muhimbili. Mimi Hoyce Temu na warembo wote wanaozungumza na waliozungumza hapa, tuungane, tuanze sasa kusaidia tuweze kujenga maktaba hii kubwa kabisa. Tunashukuru sana kwa michango yenu kusaidia watoto hawa. Kutoa ni moyo, usambe utajiri. Furahia siku yako ya leo.
Tukutane njiani na Malkia Elizabeth wa Tanzania, mrembo Queen Elizabeth Makune aliyekuwa Miss Tanzania 2018. Huyu alivua taji lake na kuamua kuitangaza Tanzania kupitia utalii na kampeni kubwa kama ya Twenzetu Kutalii. Ndoto zake kubwa ni kukuza utalii wa ndani, kuwapa nafasi wanawake kunufaika na utalii na pia kuhamasisha utunzaji wa mazingira. Pamoja na kuwa mzalendo, huyu ni mfanyabiashara anayemiliki kampuni ya Queen Makune and Company Limited inayoandaa sherehe na kusimamia matukio mbalimbali na ukodishaji wa magari.
DJ.
Mrembo ambaye ni kiashiria cha kujituma na mfano wa wasichana wengi wanaochipukia, basi si mwingine bali ni Diana Edward Lukumai ambaye amekuwa mrembo wa Tanzania katika miaka 2016. Diana ameongoza mapambano makubwa dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia kwa wasichana na wanawake. Huyu alipambana na ukeketaji pamoja na ndoa za utotoni. Kwa mwendo wa taratibu sana, tuungane na mrembo Genevieve Mpangala ambaye ni Miss Tanzania mwaka 2010, mjasiriamali kupitia kampuni zake za Genevieve Cakes, BQ Glow and Go Carrot Oil, aliyeamua kujikita kwenye kurejesha kwa jamii na leo yupo hapa kusaidia huu mpango wetu tulionao. Tafsiri ya mrembo shujaa inaweza kuwa inabebwa kwa ubora wa juu na mwanadada Jolita Kabete anayebeba ndoto za wasichana wengi kupitia Jolita Kabete Organization, akiwa amewekeza kwenye kuboresha mazingira na taasisi yake imekuwa na msukumo mkubwa wa kupambana na uharibifu wa mazingira na kutoa elimu ya mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa.
Yetu inatukutanisha na mrembo Lisa Jensen Zaga ambaye alikuwa Miss Tanzania 2012. Urembo wake unanakshiwa na uwezo wake mkubwa wa ubunifu, akiwa pia ni mjuzi wa painting. Maisha yake yamejikita kwenye biashara na kusaidia jamii, ambapo amekuwa na nia ya dhati ya kuwekeza nguvu zake kwenye kuisogeza mbele zaidi taasisi inayofanya vizuri ya Doris Mollel Foundation inayosaidia watoto njiti. Tuungane kumpongeza na kujivunia na Miss Tanzania 2011 Salha Israel Kifai, ambaye kupitia Jema Foundation wanajenga uelewa na utambuzi wa saratani inayoathiri kinga ya mwili ya Hodgkin Lymphoma Cancer. Lengo lake kubwa zaidi ni kusaidia kukuza uelewa na utambuzi wa saratani zinazoathiri watu mbalimbali na kusaidia wagonjwa wa saratani na mahitaji yao ya msingi ya kila siku. Nancy Sumari, Miss Tanzania 2005. Mrembo huyu alienda mbali zaidi kuwa Miss World namba 6, hivyo kushinda Miss World Africa. Maisha yake baada ya hapo ni yeye kuwa mwandishi wa vitabu, mfanyabiashara na mtu anayesaidia jamii. Pia ni mkurugenzi wa Bongo5 Media Group, huku akiwa mwanzilishi wa taasisi ambayo pia ni maabara ya kusaidia vijana kwenye uelewa wa teknolojia na maisha yao inayofahamika kama Jenga Hub. Sumari amekuwa mstari wa mbele kusaidia watoto kupitia uandishi wake wa vitabu ambao umebeba stori zenye nguvu ya kusaidia haki za watoto, kuwezesha wanawake na wasichana na kusaidia wenye ulemavu. Nancy amewahi kushinda tuzo za Digital Changemaker for Children Award 2016. Amewahi kuorodheshwa kama moja wa Afrika wenye ushawishi 2017, pia Mandela Washington Fellow 2018, Bridget Fellow 2019 na Obama Foundation Leader Africa 2019. Na baada ya safari ndefu iliyotuonyesha kila chembe ya kazi iliyofanywa na warembo hawa, tumtizame mrembo Faraja Kotta Nyalandu, Miss Tanzania 2004. Unaweza kumuita mtumwa wa elimu kwa namna anavyopigania na kustawisha elimu ya Tanzania kupitia taasisi yake ya Shule Direct. Tangu kuanzishwa kwake, Shule Direct imekuwa ikisaidia kustawisha uwezo wa wanafunzi kwenye elimu ya shule za msingi na sekondari na kujihusisha pia na teknolojia kwa njia ya mtandao na mitandao ya kijamii. Sumari.
Tanzania 2010, Genevieve Emmanuel. 2015, Lilian Kamazima.
Pamoja na kuwa Miss Tanzania, pia anafahamika duniani kama mwanamitindo na mtu anayerejesha kwa jamii. Katika tabasamu la Millen, siku zote kulikuwa na uchungu uliotokana na tatizo ambalo kitaalamu au kibaiolojia inafahamika kama endometriosis. Tatizo hili lilimsababisha aanzishe taasisi ambayo ingepambana kuhakikisha kuna usawa wa kijinsia na kuwawezesha wanawake na wasichana wa Tanzania kupitia utoaji wa elimu pamoja na huduma za kiafya. Millen Happiness Magese amesimamisha taasisi ya Millen Magese Foundation kusaidia wanawake na wasichana wa Tanzania kupata ufahamu na elimu juu ya tatizo la endometriosis ndani na nje ya Afrika. Ikumbukwe huyu ndiye mshindi wa kwanza kabisa wa tuzo ya BET inayofahamika kama BET Global Good Award. Millen amekuwa mtu aliyesababisha utofauti kwa wenye uhitaji kutokana na michango yake mbalimbali kama vile Tanzania Education Trust, African Rainforest Conservancy and Magdela Cooper Foundation. Katika kipindi hiki Millen amefanikiwa kujenga shule moja, kuwafikia watu zaidi ya milioni 1 kwa misaada ya kiafya, kuwezesha wanawake na wasichana 11,000 na kutoa misaada ya elimu kwa wasichana 500. Ukitazama tabasamu za warembo wengi, basi tabasamu la huyu linaweza kuwa linadumu kwenye akili za wengi, lakini pia amekuwa mfano wa kuigwa na kuonesha uwezo wa kufanya vitu tofauti tofauti. Naye si mwingine ni Jacqueline Mengi. Jackie alikuwa Miss Tanzania mwaka 2000 na leo hii ni miaka 20 tangu awe Miss Tanzania. Katika kipindi hiki ameweza kuwa mjasiriamali, mwenyekiti wa Dr. Ntuyabaliwe's Foundation na pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Dr. Reginald Mengi Persons with Disabilities. Huyu ndiye anayetukutanisha hapa na wote tunafanya haya ikiwa ni sehemu ya kumpongeza katika yale tunayoyafanya kuendeleza jamii yetu kwa ujumla. Jacqueline Mengi amekuwa mstari wa mbele kusaidia jamii kupitia taasisi mbalimbali kama Dr. Reginald Mengi Persons with Disabilities Foundation inayosaidia watu wenye ulemavu, Na Dr. Ntuyabaliwe Foundation ambayo inasaidia kukuza utambuzi wa tamaduni zetu kwa kuwawezesha watu kusoma na kuandika kupitia ujenzi wa maktaba pamoja na ugawaji wa vitabu. Kupitia Dr. Ntuyabaliwe Foundation, Tanzania imepata maktaba katika mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma na Morogoro. Kupitia taasisi hii, watoto wengi wa Tanzania walipata nafasi ya kushindana kupitia Andika Challenge, ambapo washindi wamepata nafasi ya kuandika vitabu vyao vifupi ambavyo vitagawiwa kwa shule za msingi. Kupitia taasisi hii pia vimegawiwa vitabu 20,827 ambavyo vimewasaidia zaidi ya watoto 5,000 Tanzania nzima. Ukiacha kurejesha kwa jamii, Jacqueline ni mjasiriamali ambaye ameshinda tuzo kadhaa kutokana na kazi yake, ikiwemo medali mbili za shaba kwenye International Design Awards in Italy for Furniture mwaka 2017, tuzo ya mjasiriamali bora katika ujasiriamali inayotolewa na Stevie International Awards mwaka 2018 na Paledec International Award for Business Leadership and Education Developed mwaka 2019.
You no go one person. Love the way you dey.